Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Tunaendelea na mafunzo yetu ya Adobe Photoshop na leo tutaenda kuzungumzia kuhusu Photoshop Workspace. Katika video iliyopita tulifahamishana jinsi ya kutengeneza document kwa mara ya kwanza ndani ya Adobe Photoshop, na vile vile tuliangalia jinsi gani ambavyo unaweza kuingiza picha ndani ya Adobe Photoshop na kuanza kufanya kazi zako ukiwa katika Photoshop Workspace yako. Sasa tukasema katika video hii tutakuja kuzungumzia kuhusu Photoshop Workspace. Tukisema Photoshop Workspace ni ile sehemu ambayo utakuwa unafanya kazi zako zote ndani ya Adobe Photoshop. Sehemu ile ndio inajulikana kama ni Adobe Photoshop Workspace. Hapa sisi tupo tayari, hapa ndipo ambapo tumeishia katika video iliyopita. Tuliingiza hii picha yetu ndani ya Adobe Photoshop na tukaletwa hapa moja kwa moja katika Photoshop Workspace. Na hii ndio Photoshop Workspace inavyoweza kuonekana. Hii ndio interface ya workspace yangu. So ukiangalia hii workspace imekusanya vitu mbalimbali hapa. Kuna vitu vingi hapa. Na ukiwa kama ni beginner ama mara yako ya kwanza kufungua Adobe Photoshop, utakuwa hujui uanzie wapi na hujui kitu hichi kinamaanisha nini. Lakini baada ya kuangalia video hii ya leo na kuhakikishia utakuwa na uelewa mkubwa kuhusu hivi vitu unavyoviona hapa katika hii Adobe Photoshop Workspace yako. Mimi natumia Adobe Photoshop 2022. Sijui wewe utakuwa unatumia Adobe Photoshop version gani, lakini zote hizo zina workspace sawa, yani hazina tofauti workspace zake. Kwa hiyo nitakachokufahamisha katika workspace yangu hapo unapoiona, basi hata katika Photoshop workspace yako vitu hivyo utaweza kuviona huko. Kama unavyoona katika hii Photoshop workspace yangu hapa kuna vitu vingi, ila nitaviweka mimi katika makundi makuu matano. Hayo makundi makuu matano ndio ambayo yataenda kukusanya vitu vyote hivi unavyoviona katika hii Photoshop workspace, ambapo sehemu ya kwanza itakuwa ni ya menu bar, sehemu ya pili ni options bar, na ya tatu ni toolbox, ya nne ni palettes na ya tano ni document windows. Makundi hayo matano ndio ambayo yatakusanya vitu vyote hivi. Tukianza na hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni menu bar. Menu bar hizi ni menu ambazo hazina tofauti na program nyingine. Kama ni mtu wa kutumia program mbalimbali, basi program nyingi zinakuwa na hii menu bar. Kwa hiyo itakuwa sio kitu kigeni. Na katika Photoshop menu bar unaipata huku juu kabisa, ambayo ina menu mbalimbali huku na inatumika katika hii Photoshop workspace yako kufanya kazi mbalimbali. Ukiangalia huku kuna logo kwanza hapa ya Adobe Photoshop. Kama utakliki hii logo hapa, basi utaletewa option ya kurestore hii Photoshop yako hapa, ama kuminimize, ama kuclose. Ukiachana na hiyo, kuna option hapa, kuna tab ya file ambapo ukiklik unaletewa option mbalimbali zinahusiana na hii menu ya file. Kuna edit nayo inakupa vitu mbalimbali, utakuja kuona the way ambapo vinatumika hivi vitu. Kuna image nayo inakupa vitu vyake kuhusiana na image. Kuna layer inakupa option mbalimbali inahusiana na hiyo layer. Kwa hiyo hii ya juu huku ndio menu bar katika workspace yetu hapa inaonekana huku juu imebeba menu mbalimbali, tab mbalimbali. Hii ndio inajulikana kama ni menu bar. Then ukiachilia menu bar, chini yake tu ya hiyo menu bar kuna bar nyingine ambayo inaitwa options bar. Options bar hii kazi yake kubwa ni kuchukua options mbalimbali zinazohusu tools ambayo unaitumia katika workspace yako kwa muda husika. Mfano hapa sisi huku pembeni tuna tools mbalimbali. Hizi ndizo zinajulikana kama ni tools. Upande wa kushoto mwa workspace yako huku mkono wako wa kushoto kuna tools mbalimbali huku, tools nyingi tu ambazo hizi utakuwa unazitumia kufanya vitu vyako mbalimbali ndani ya hii Photoshop yako. Sasa unaposelect tools kwa ajili ya kuitumia, basi options zake zitakuja hapa. Hazitokuja options zote, lakini baadhi na option muhimu ya hiyo tools uliyochagua zitakuja zitasoma huku katika options bar. Hiyo ndio kazi ya options bar. Mfano sasa hivi tupo katika hii tool ambayo ya move tool. Ndio maana imekuja hizi options zinahusiana na move tool. Sasa utakapochagua tool aina nyingine ya tool huku, basi options bar nayo itabadilika, itakuja options zinahusiana na hiyo tool. Mfano mimi nitakuja kuchagua tool ya text ambayo inasomeka horizontal type tool, kuweza kutype. Hii ndio tools zinazotumika kuweza kuandika. Nikiclick hapa kuiselect hii tool, na huku option menu yangu imebadilika, imekuja options zinazohusiana na hii tool yangu. Vile vile mfano utachagua hii tools ya shape kuweza ku create shape mbalimbali katika hii document yako hapa. Nikiclick hapa kuichagua, imekuja options zinazohusiana na hii tools ambayo tumechagua ambayo ni ya shape. Hivyo ndivyo options bar inaweza kutumika. Na pia options bar by default inakuwa hapa juu, ama tunasema chini mwa menu bar yetu, ndio inakuja zile options bar yetu inakuja inakaa hapa by default. Lakini una uwezo wa kubadilisha hii options bar. Vipi una uwezo wa kubadilisha hii options bar position ambapo ipo huku pembeni huku Una uwezo wa kuidrag hii, ukaiselect, ukaikamata, left click katika mouse yako, then usiachie drag. Unakuta hii ina uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo by default inakuwa hapa juu, lakini una uwezo wa kumove na ukaiweka sehemu nyingine ambayo itakuwa rahisi kwako kuweza kuitumia. Vitu vyote hivi una uwezo wa kufanya katika hii Photoshop workspace yako. So nitakuja mimi nitairudisha kama unavyoona, na ukirudisha ukiileta hapa ambapo inakuwepo by default, itakuja kama rangi ya blue hivi, kumaanisha hapo tayari una uwezo wa kuiattach na kuirudisha katika position yake. So tayari mimi imekuja rangi ya blue hapa, kimaanisha tayari na uwezo wa kuiattach, nitaiachia tayari itarudi pale pale ambapo by default inakuwepo. Then ukiachana na hii options bar, kuna bar nyingine ambayo inapatikana mkono wa kushoto kwako. Katika workspace yako upande wa kushoto huku mwa mkono wako, basi kuna bar nyingine ambayo inaitwa toolbox ama toolbar. Hii ni bar ambayo imekusanya tools mbalimbali ambazo hizi tools ndizo ambazo utakuwa ukizitumia kufanya kazi zako mbalimbali. Ilivyo workspace yetu hii katika Photoshop haina tofauti na workspace nyingine katika field nyingine mbalimbali. Mfano, fundi seremala anapokwenda kazini katika sehemu yake ya kufanya kazi zake, basi anapofika kule anakuwa na vifaa vyake, tools zake, mfano misumari, kuna msumeno na vitu kama hivyo. Kwa hata sisi huku katika workspace yetu katika Photoshop tuna tools mbalimbali ambazo tunazitumia kuweza kutengeneza vitu vyetu ndani ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo hii ndio tools box inayoweza kupatikana huku upande wa kushoto by default, na pia na uwezo wa kumove position ya kubadilisha pengine huku inakupa tabu wewe kuweza kutumia hizi tools zako mara kwa mara. Kwa hiyo unataka uweke upande wa kulia kwako huku mwa mkono wako wa kulia. Kwa hiyo una uwezo wa kuitrack, na hapa juu ukija kuna alama fulani hapa ya kumaanisha kuwa una uwezo wa kuikamata hii bar na kuweza kuitrack ukaiweka sehemu nyingine. Kwa mimi nitakuja hapa, nita left click katika mouse yangu, nitaikamata hii bar yangu, then nitakuwa na uwezo wa kuidrag na kuiondoa. Kama unavyoona tayari nimeiondoa bar yangu hii hapa. Nitaenda kuiweka sehemu ambayo nahitaji mimi ikae, ambayo ni rahisi kwangu kuweza kuitumia. Una uwezo wa kuileta huku, ukiweka tu hapa upande wa kulia kwako huku, ukiweka hapa katika hizi bar, unaona inatoka kama rangi ya blue, ikimaanisha kuwa hapo una uwezo wa kuiattach hii toolbox yako na kuiweka sehemu hiyo. Kwa hiyo nitaiweka hapa, tayari imekaa hapa. Lakini by default hii huwa inakaa upande huu wa kushoto mwa workspace yako. So wacha nirudishe, kwa hiyo nitarudisha, nikileta tu hapa inatoka rangi fulani blue hivi, kimaanisha hapo ndipo ambapo nina uwezo wa kuiattach hii toolbox yangu. Nitaiachia, tayari nimerudisha pale pale ilipokuwepo mwanzoni. Hivyo vyote una uwezo wa kuvifanya katika Photoshop workspace yako, na una uwezo wa kuipanga hii sehemu yako ya kufanyia kazi vile ambavyo itakuwa rahisi kwako kufanya kazi zako. So ukiachana na hivyo kuihamisha position, huku juu unakuta kuna kiaro hapa, viaro viwili ambavyo vimeelekea upande wa kulia mwa mkono wako. Ukiklik hivi viaro hapa, unairuhusu hii toolbox yako kuweza kupanuka. Hapa ilipo imejibana, lakini nikiklik hivi viaro kama unavyoona, ile toolbox yangu imeweza kupanuka na kuonekana katika hali tofauti. So hivyo vyote una uwezo wa kuvifanya katika hii bar ya toolbox. Tukiachana na hii bar ya toolbox, tukasema kuna palette, kuna bar ya palette ambayo inapatikana upande wa kulia mwa mkono wako katika hii Photoshop workspace yako. Hii palette imekusanya palette mbalimbali hapa kama unavyoona. Tukianza hapa juu kuna hii tab ya color hapa. Kuna color mbalimbali una uwezo wa kuchagua kwa unafanya kazi nazo katika hii workspace yako. Kuna switch, unaweza kuswitch color mbalimbali, kuna gradients, kuna patterns. Hizi zote tabu hizi una uwezo wa kufanya kazi nazo. Tutakuja kuoneshana tutakapoanza kufanya kazi katika hii Photoshop. Leo just tunaelezana tu kwa ujumla the way ambavyo inaonekana na vitu ambavyo vinapatikana katika hii Photoshop workspace. So hizo ndio tab, kuna tabu nyingi tu na kila tabu ina kazi yake, na kuna tabu nyingine hapa hazipo, una uwezo wa kuzipata, tutakuja kuoneshana, ambapo una uwezo wa kuja katika hii menu ya window hapo ka click, ukaletewa hapa kuna palette mbalimbali hapo, unaweza ku click mfano hii ya layer, ukaletewa hapa palette ya layer hii hapa imejitokeza kama unavyoona, na layer yetu hii hapa ina background yetu ambayo ni picha hii hapa. So una uwezo wa kuidrag hii palette yako nayo kama ilivyo hizi nyingine, bar zako ukazidrag na hii palette pia moja moja unaweza kuzidrag kama unavyoona tayari nimedrag hii. Una uwezo wa kuidrag hii color nikaichukua hivi nikaiweka sehemu ambayo nahitaji mimi iwepo. Kwa una uwezo wa kuzidrag ukaziunganisha, ukazigroup, ukaweka color na layer ziwe group moja. Kwa hapa ikawa tabu ya color, hapa ikawa tabu ya layer. Vitu vyote hivyo unaweza kuvifanya. Una uwezo wa kuondoa, ku cancel hizi tab zako hapa ziondoke, ukishamaliza kuzitumia pengine unahitaji kuziondoa, ukazifunga kwa hapo kwa kutumia hivi viaro, ukafunga kama unavyoona zimejifunga, na vile vile una uwezo wa kuzifungua kutumia hivi viaro, ukazi expand ama ukazibana. So vyote hivyo unaweza kufanya katika hizi palette zako.
Vile vile kuna hichi kialama cha ronge hapo, unaweza kuclick hichi ukaifunga kabisa, ukaziondoa kabisa katika workspace zako hizi palette zako. Kwa nitafunga kama unavyoona. Ukihitaji kuzirudisha sasa hivi layer haipo, palette ya layer haipo na color. Ukihitaji kuzirudisha unakuja katika hii window hapa juu katika menu bar, ukiclick hapa, mfano unakuja katika hii color, utakuta color imerudishwa ikiwa na tabu yetu ya layer ambayo tuliziunganisha, tulizigroup hizi. Kwa una uwezo wa kuzidrag ukazileta ukazirudisha huku huku zinapokaa upande wa kulia huku mkono wako. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tukitumia palette katika Photoshop. Utakuja kuzizoea na utakuja kuona the ways zinavyoweza kutumika katika kufanya kazi zako ndani ya Photoshop. Leo fahamu tu the way kwa ujumla hii Adobe Photoshop Workspace inavyoweza kuonekana na vitu ambavyo imekusanya. So baada ya hapo ya mwisho kwa leo katika kuzungumzia hii Photoshop Workspace ni document windows. Document windows ni sehemu hii ambayo ya kati hapa ambayo utakuwa unafanya kazi zako, ambayo imekusanya document zako. Unaona hii ni document window yangu moja. Ukiangalia hapa juu kuna document window moja, kuna ya pili hii hapa, kuna ya tatu, kuna ya nne. Hizi zote tulizicreate, tulizitengeneza na tuliziingiza hizi picha zetu katika video iliyopita tulipokuwa tunafahamishana. Kwa hiyo bado zipo hizi hapa, na hizi ni window ambazo zinajitegemea. Mfano picha hii hapa, hii window yake hii hapa ambayo inajitegemea na jina lake ni hili hapa linalokaa hapa juu, na hii nayo inajitegemea ambayo jina lake hili hapa, na hii another document nayo hivyo hivyo, na hii my document nayo hivyo hivyo. Sasa mfano document hii hapa ipo ndani ya window document hii hapa, namuona huyo hapo simba akiwa na mtoto huyo hapa. Sasa hii una uwezo wa kuidrag ukaiondoa hapa, kama unavyoona hapa sasa hivi zipo grouped hizi document window zetu, lakini una uwezo wa kuidrag ukaichukua hii ikawa inajitegemea, hii document window hii hapa ikawa inajitegemea, ikachukua na ile document ambayo imekusanya. Ukiangalia hapa sasa hivi tupo na document tofauti, na huko chini kuna kaa status bar ambapo kuna kaa maelezo kuhusiana na hii picha yako. Sasa hivi tupo na dimension hapa, inasoma dimension kuhusiana na hii picha yetu. Picha yetu size yake ni hii, width yake ni hii na height ni hii. Kwa hiyo zinakaa huku chini katika hii status bar, na hapa juu panakaa jina la hiyo document ambayo utaingiza katika hii document window yako. So vile vile mfano unahitaji uweze kuchukua document nyingine kuitenganisha na hizi document nyingine, hapo unaweza kudrag tu ukachukua na hii ukaiweka ikiwa inajitegemea kama unavyoona. So hizi ni document window ambazo ndani yake kunakuwa na document mbalimbali zinakusanya, na inaweza kuwa document zaidi ya moja ukafanyia kazi kwa muda mmoja. Kama unavyoona, unaweza kutengeneza document window zaidi ya moja ukaweka document mbalimbali ukawa unafanya kazi zako. So hivyo ndivyo ambavyo document window inaonekana. Acha nizirudishe, nizigroup pamoja. So nitazidrag, nitazihover hapa, nitaziweka, nitaziattach. So tayari nitakuwa nimezirudisha na kama unavyoona. Kwa hiyo hizo ndio document windows na the way ambavyo unaweza kucheza nazo. Kila tutakapokuwa tunajifunza basi ndipo ambapo tutakuwa tunazoea na tunaona vitu mbalimbali ambavyo tuna uwezo wa kuvifanya katika hii Photoshop workspace yetu. Cha kufanya, endelea kufuatilia channel yangu. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yangu. Binya icon ya kengele hapo ili uweze kupata notification pale tunapo upload video mpya ambayo tutakuwa tunajifunza kitu kimoja kwenda kingine. So asanteni sana. Leo just nilihitaji tu kufahamisha the way ambavyo workspace yako utakapokuwa una uwezo wa kuitumia na kuelewa baadhi ya vitu. Kwa hiyo usikose video inayofuata, tutakuja kufahamishana the way ambavyo tunaweza kuicustomize, kuitengeneza na kuiboresha hii workspace yangu hapa ama workspace yako hapo, vile ambavyo unahitaji wewe kuweka. Kila mtu ana njia rahisi ya kuweza kufanya kazi yake. Pengine wewe toolbox ikiwa upande huu, default huku iko upande huu wa kushoto mwa mkono wako, inakuwa inakupa kazi wewe kuweza kuitumia. Pengine unahitaji kuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo tutakuja kufahamishana the way ambavyo unaweza kuipangilia hii workspace yako na kuweza kuisave, na kile ambapo utakuwa unaingia katika Photoshop kuweza kuikuta hiyo workspace yako na kuitumia workspace yako hiyo kufanyia kazi zako zote ndani ya Photoshop. Asante sana, usikose video inayofuata.